Pamoja pamoja. Mimi na ushuhuda mmoja tu. Nilipitia changamoto Jumapili. Ya hili hili la neno Mungu sio muongo. Tumetoka hapa kanisani, nimefika nyumbani nimelala. Mama mdogo ananiambiaje? Mbona sio kawaida yako umelala? Nikamwambia, mimi nahisi kama kuna kitu kinataka kutokea. Waga na kwaga na hisia fulani. Yaani kwenye familia sidhani kama kutakuwa kuna amani. Akasema, mama mdogo na wewe bwana. Akasema mimi naenda saluni, nikamwambia wewe nenda. Kweli nimelala, nikaja kama ndoto. Yaani naota nimeletewa mwanangu amelala. Picha inanijia na mimi nikaotaga nikasema, ngoja nigeukie upande wa pili kama ndoto ni ya kweli nitanani tena nitaota. Nikageuka mto nikageukia upande wa pili, ndoto inanijia hiyo hiyo. Kumbe ni kweli mwanangu anaumwa, mwanangu ana shida. Kichwa aga kinamuuma muda mrefu, hata akitumia dawa siku mbili kichwa kinamsumbua. Ngoja nipige simu. Napiga simu zinaita, waniambie. Wanajua mama ana pressure, kumbe mwanangu amezidiwa, amepelekwa hospitali ya wilaya Mpanda imeshindikana, wamempeleka Kitete. Nani wanaojua nani Tabora, hospitali kubwa ya Tabora. Yeye mwenyewe ni mtumishi wa serikali. Wamenificha. Mbona simu natuma message hawajibu. Nikawapigia wadogo zangu, nampigia kaka yangu. Wanajua wote, wanasema hamna kitu. Kaambia hapana. Saa 9 mambo yamekuwa magumu, mtoto anatakiwa afanywe operation. Ndio wanapiga simu. Sema sasa hapa ishakuwa ni shida. Baba mkwe kapiga simu, mama samahani. Nikamwambia kuna nini? Mama Vivi anaumwa. Anaumwa nini? Kichwa chake kile kimeleta shida. Kwa hiyo yani mpaka tunavyoongea hapa tuko Tabora. Nikachanganyikiwa mama. Hivi ilikuwa ni Jumapili, madokta wote waga Jumapili waga hawapo. Lakini walipigiwa simu, ilikuwa ni emergency wakaja. Kwa hiyo hapa tumemuingiza kwenye chumba na wametuambia mawili, apone au Mungu amchukue. Nikamwambia mimi huyo niliyemzaa huyo mwanangu huyo hawezi kufa. Labda Mungu naye muabudu hayupo. Nyie endeleeni huko na kazi yenu na mimi na operation yangu huko nyumbani kwangu mimi na madhabahu kabisa. Yaani vifaa vyote viko pale. Nikasema Mungu, huyu mwanangu yuko peke yake na ulinipa wewe. Kwa yule unayemfanyia operation sio wangu. Nikashika kitovu nikaanza kulia. Mamdogo huyo hapo shahidi, wamegonga sikufungua siku mbili niko ndani. Hauli, nikamwambia siwezi kula. Una shida gani? Nikamwambia niache. Mume wangu hayupo hapo. Nimepambana, nimeomba, nimeomba. Nikamwambia Mungu, nimeokoa nafsi ngapi? Kwa nini wa kwangu? Nimeokoa watu wangapi wa Vingunguti? Kwa nini wa kwangu nipate aibu? Nikamwambia mwanangu ni mzima. Saa 12 napigiwa simu, kaamka. Operation imeenda vizuri na unaweza ukaongea naye. Sikuamini. Kwa hiyo namshukuru Mungu, jamani Mungu anaweza. Madokta wenyewe wamenipigia simu, wewe mama, kwani wewe unasali wapi?
Pamoja pamoja. Sema mambo mangapi? Afanyaje au afanyaje? Ingekuwa mtu mwingine angesema basi tena.
Sijaenda, ameenda wifi yangu Wanzega. Wanajua kabisa hata ningeenda nisingeweza. Mtoto ndo kama huyo, ndo jicho, ndo kila kitu.
Leo.
Mungu wa kwanza. Hata saizi tukipiga simu saizi anaongea. Wa afya, mama mdogo mwenyewe ameniambia je, utakuja kufa. Mama mdogo
Pressure.
utakuja kufa, ungesema tu. Wamehangaika wanapiga, njoo ule, namwambia mimi siwezi kula. Nyende.
Sasa hivi
nakula. Amepona na sijaenda, ndugu zangu wamefanya sehemu, wananijua. Ndugu zangu wamejaa hospitali, mimi niko huko. Nalia na Mungu. Na sikumwambia mchungaji wala sikumpigia. Na wachungaji walikuja Jumatano sikuambia.
Makofi kwa Yesu. Haya tuseme.